Hapo sawa.
Kabla ya kufikiria kwamba hukumu imetuachaje, ni vizuri tukaelewa walau kidogo kwamba hiyo hukumu ya leo imesemaje. Kwa haraka haraka. Siwezi nikasema kwamba nimeielewa yote kwa sababu imetoka leo walau na ni refu kidogo, lakini walau nimeielewa kidogo. Kwa tafsiri ndogo ama kwa maneno machache, mahakama kwa sababu wakili Mwabukusi na Mzee Mpoki na wengine, lakini kuna serikali waliokuwa wanasema kila taratibu zilifuatwa. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa mahakama kama chombo ambacho kinatakikana walau hiyo perceived huru ilisemaje, ambayo maanake haikuwa na upande walau kwa perception hiyo. Maswala mengi sana yalibishaniwa, lakini kwa uchache, waleta maombi ama wapeleka petition walikuwa wanadhani, na mengi sana tuliyasema, moja kwamba mkataba huu inapora sovereignty of the nation, ile sijajua Kiswahili yake ya sovereign, kwamba ile mamlaka ya umma ama ya utaifa. Na katika kujenga hiyo hoja,
Joseph, hiyo mic iweke vizuri.
okay, na katika kujenga hoja hiyo wakawa wanasema tuna katiba, lakini kuna sheria fulani ilipitishwa wakati wa Magufuli inazungumzia kuhusu natural wealth permanent sovereignty, yani ukuu wa hiyo kwa maana ya rasilimali za umma. Na nadhani wakili Nshala alikuwa anatumia kwamba ni majukumu very noble, sijajua Kiswahili chake lakini ni matukufu. Sasa wakajenga hoja hiyo kwamba ilikiuka hii taratibu za kikatiba, lakini pia na hiyo sheria ya permanent sovereignty, lakini pia unconscionable terms ya kwenye kuingia mikataba. Na lakini serikali wakasema hapana, sio kweli. Katika hoja hiyo mahakama ikasema ni kweli inakiuka sheria ya mwaka 2017. Walisema very precisely inakiuka, lakini hata hivyo nadhani wanaweza wakaenda wakakaa wakaandika upya, yani kwa maana ya ni error, is a drafting error, which I think ni matatizo ya kimaandishi.
Matatizo ya kimaandishi, yani ya uandishi.
Ni kama vile nasema hivi, mtu amekuja ameiba mbuzi wako, halafu ukaenda ukamshtaki. Mahakama ikasema ni kweli huyu mbuzi kaibiwa, lakini tunadhani anaweza akakurudishia. That is the proper interpretation of the court decision on that aspect, which I think is never right. Kwamba imekiuka, na mnajua hiyo sheria inafanywa marekebisho. So kuna mahusiano fulani kwamba by the time, na tutasubiri mahakama ya rufani, it will come and tell you anyway it has been overtaken by event ambayo ilisemekana nadhani kwenye kesi kadhaa. Kuna kesi ya Mtikila nadhani miaka fulani alipeleka kesi, sheria ikarekebishwa hapo katikati, mahakama ya rufani ikaja ikasema sisi hatuna la kufanya kwa sababu sheria imesharekebishwa. That is
Hata kesi ambayo tuliyafungua kama Kwanza TV walitufanyia hivyo hivyo, walibadilisha sheria baadaye wakasema imepitwa na wakati au overtaken by events
exactly. Kwamba sisi tumefungwa mikono kwa sababu sasa sheria mliokuwa mnalalamikia haiko hivyo kama ilivyo sasa wakati tunatoa maamuzi. Sasa imesema walau inakiuka sheria, lakini kasema hiyo ni era ya uandishi, na imezungumzia pia katika mazingira kwamba hii mkataba inasema ikitokea mgogoro kesi tukafanyie wapi, na ikasema sheria yetu ya permanent sovereignty inasema kesi zifanyike ndani, na ikasema that's an error.
ndani ya nchi.
Yes, ikasema hiyo ni tatizo la drafting, labda wataenda watakaa wata redraft, it can be done. Wakazungumzia pia kuhusu sheria yetu ya mikataba, lakini pia ile sheria ya procurement.
Uelewa wangu haraka haraka ni kama vile wamesema, yani haya ni masuala makubwa sana, huwezi ukatumia standard za kinchi ya masuala madogo madogo. These are very serious business. Yani kwamba sheria yetu ya procurement haitumiki kwa masuala serious. The same apply to the law of contract. That's what the court said, which I think is a very oversight in my opinion. Nadhani tunaruhusiwa ku debate so far as ni tayari is a public document. Lakini vile vile ikazungumza kuhusu ardhi ambayo tumesema mara kadhaa, nadhani ikaitupilia hiyo mbali, ikasema tu kwamba ina uwezo wa kupora ardhi. Akasema tuna sheria nyingi za ardhi ambayo yanaweza yakagovern hiyo land acquisition na masuala mengine, kwa hiyo tunasubiria mbele ya safari. Na ikasema vile vile kuhusu term, ikasema term sio swala la muhimu sana kwa sababu hizo mikataba ndogo ndogo, actually that's the argument of CCM na serikali vile vile kwamba muhimu kuwa na term limit ni HGAs.
Yani urefu wa muda au muda wenyewe.
Yes, urefu wa muda ni HGA ambayo akasema huu mkataba must outlive, lazima iishi muda mrefu kuliko hizo mikataba ndogo ndogo. Na akasema hizo mikataba ndogo ndogo ndo zitafuata, itatakana ifuate procurement and things like that. Lakini ikasema vile vile kwamba kulikuwa na ubishani kuhusu hiyo procurement again. Mahakama ikasema katika hoja kadhaa kwamba kwa nini iliipiga chini. Ikasema of course nilisema moja kwamba sheria ya procurement haitumiki kwa masuala serious kama hizo za hizo interstates agreements and things like that. Lakini ikasema vile vile kwamba mtu ambaye alitakana afanye hiyo procurement ambaye ni TPA was not sued, which I think is again an oversight kwa sababu TPA was just a subject of discussion, was not a part to an agreement. Aliyeingia kwenye mkataba moja bila madaraka ni waziri kwa kupewa na mtu ambaye hana mamlaka, rais, kwa sababu business zote za TPA, TPA ina legal personality na ungemsue, the same court will tell you was not part of the agreement. Why are you suing? Why are you driving the cause of action? And things like that. Lakini vile vile bunge letu kutoa notisi ya 24 hours na kwamba serikali wakasema lakini watu walichangia watu 72, nini imewanyima wengine milioni 60 wasichangie? Argument ya petitioners ilikuwa ni kwamba muda mdogo uliotolewa imewanyima watu wengi kutoa maoni, na essence ya kutoa maoni ni ile participation. Oh, yes.
Sorry Joseph, watu wanalalamika wakusikii vizuri, hebu iweke mic karibu.
Okay, nadhani ni network sehemu nilipo sasa.
Hapo hapo imekaa vizuri, weka hivyo hivyo.
Okay, nitakaa hapa. Yani kwamba bunge letu walitoa a 24 hours notice kwamba kuitisha watu kutoa maoni, na walalamikaji wakasema ilikuwa ni muda finyu sana kwa Mtanzania aliyopo Karagwe kutoa maoni ama physicals, lakini pia haikuambatanisha masuala kadhaa ikiwemo mkataba wenyewe, hiyo memorandum na vitu vingine, ili awe na nafasi ya kuelewa anatolea nini maoni. Mahakama ikasema pamoja na kwamba muda ni mchache, ni kweli masaa 24, maanake argument pia kwamba ni 72 kwa sababu wengine hawakuwa na hiyo nafasi na masuala mengine. Ikasema actually maanake kulikuwa na nani za bunge zilikuwa referred ambayo inatoa hiyo mwanya. Ikasema anyway ilikuwa ni haiwanyimi bunge kuendelea na majukumu yao just kwa sababu hakukuwa na hiyo public participation, if I understand it well, na masuala mengine mengi. Lakini pia kuhusu sovereignty, yani kwamba imesema hii mkataba hai-undermine sovereignty under Article 28 kwa sababu Article 28 inahusu masuala ya ulinzi. Lakini ukisoma sheria yetu ya permanent sovereignty of the natural resources Imedefine resources ambazo zinahusika na sovereignty. It include water, it include sand, it include soil, it include everything you can imagine. So I think as far as the sovereignty of the resources, sio majeshi, imekuwa defined kwenye Act number 5 of 2017, ikasema ni nini yale ambayo wakati wa kina Magufuli wakaruka petroleum and minerals. Of course baadaye walikuja kuingia kwenye amendment nadhani ya 2018 iliyofanya. Mahakama imesema kwa uchache mengi sana, of course inamaanisha nini, na hasa katika masuala ambayo yamekuwa yakibishaniwa karibia kwa mwezi mmoja, miezi miwili actually sasa. Maoni yangu machache, mosi, walau tuliokuwa tunaambiwa ni miezi 12 sio kweli. Hata hiyo mahakama, pamoja na kwamba decision yake I personally do not agree with, haijasema time limit ni lini, na imesema option pekee ya kuterminate zipo mbili. Mosi, hiyo decision ukisoma, mosi ni bargaining, yani kuongea kuterminate, lakini ya pili ni kwenda kulalamika katika mahakama. Ndio option pekee. Maana yake ni kwamba is an endless contract, na ni contract actually. Ni muhimu sana kuelewa pia kwamba walau mahakama haijasema hiyo kwamba sio mkataba, na ndio maana umekuwa ratified, na imetumia neno imekuwa ratified na bunge. Kwa hiyo haina term limit.
Ratified ni kuidhinisha.
Ni ratified ni is a legal term, ni neno la kisheria, sio tu kuidhinisha, lakini katika kuhalalisha kwa kufuata sheria. Mimi huwa nakimbiwa na vocabulary za Kiswahili sana, lakini walau agreement, na ndio maana imekuwa ratified, na time limit haina walau. Kwa hiyo tafsiri ya mahakama nimesoma haraka haraka, sijaiona. I can read it again, lakini so far sijaiona, which otherwise leave us with an option. Inatuacha na ile kwamba ama mtume na Yesu warudi. Kuna sehemu pia vile vile imezungumzia kuhusu kwamba kama itaisha ile objective of investment, kwamba malengo ya kuwekeza is no longer there, ambayo is the same thing we are saying. Maanake ni kwamba hiyo theory waliokuwa wanatuambia kwamba ina mipaka, sijui ina mwisho, haina mwisho. Lakini pia nadhani kuna sehemu mahakama imesema hivi, imesema kwamba hii masuala ya investment, kuna tafsiri fulani walikuwa wanatoa kwa cannot be undermined by investment, yani kwamba hata kama uporaji wa ardhi wa nchi nzima italetwa through investment katika lugha ya uwekezaji is well and good. Sio kila ukoloni sio kila ardhi wakati wa ukoloni imechukuliwa kwa mtutu, kwa mkataba wa Mangungo. That was threatening sovereignty of those people, if they were sovereign, kama tunaelewa neno sovereignty. Lakini a general take home that I got from that decision, mahakama zetu. Na nakumbuka kulikuwa kuwa na hukumu fulani ya Barrick. Wakati Magufuli was very tough about Barrick, mkatafute hukumu ya African Barracks ama ile Acacia, imekuwa kama African Barracks then Acacia dhidi ya TRA. The court was so specific kwa sababu the government was against Barrick. Ukiisoma, if that is the system of the court that we have, Hatutawahi kuporwa kitu. Yani unakuta mahakama ya kizalendo. Then if the regime is otherwise, simaanishi hata kidogo kwamba Magufuli alikuwa mzalendo. He feigned that, he faked that uzalendo. Then the decision of the court resembled that. Sasa tuombe uzima, there is a day huu mkataba utavunjwa. There is a day will be coming and paying. Then tutaanza kuona, kuelewa madhara ya kuwa na the court system that we have. Mimi nadhani katika masuala ambayo there is a very beautiful English in the decision, but kuna oversight kubwa sana ambazo ilitakana mahakama iamue bila kuweka, nadhani kuondokana na system ya kimahakama ambayo tumeizoea. Ni masuala ambayo yanahusu the future of the country na itatumika kuhalalisha pakubwa sana yanayoendelea. Na nadhani mahakama ilitakana ijue ni kwa namna gani this decision can influence many things, not only internally, sio tu huku, lakini vile vile katika future ya mikataba ya nchi hii. Na mahakama ilizungumza pia kuhusu DP World kuwekeza na kuwa na hiyo right as against any other katika uwekezaji wa bandari. Na mahakama ikasema hiyo vile vile sio, is not undermining sovereignty, kwa sababu inamaanisha katika biashara kwamba kwa sababu anawekeza is limiting others from investing in the same thing, lakini bila kuwa na tamati, bila kuwa na procurement, then our law becoming dysfunctional. Wakati mkataba huo huo unasema chochote kitakacho yani kuingiwa, sheria zinazotumika kwetu, the same procurement law, the same law of contract ambayo is not serious to that extent. Then ikitokea mgogoro, mahakama ikasema sehemu imesema kuna shida moja, the neno dispute, hiyo mkataba haijasema, which I think is okay. Sasa unarifaa nini if the dispute is not known? Yani kwamba what constituted, nini inatengeneza dispute? Huo mkataba usemi. Sasa huo ni, yes, inachotengeneza mgogoro ni nini wakati neno mgogoro haijulikani?
Mgogoro, mgogoro, si ndio?
I think the court was right, lakini then ilitakana ifikirie na vibaya kutakuwa na madhara kiasi gani. Lakini mbaya zaidi, kama nilivyosema awali, ili nimalize, ni imeona kabisa inakiuka sheria inayosema ni marufuku permanent sovereign resources kuwa adjudicated kwenye mahakama za nje. That is not an oversight of drafting. It was intended. Na imediscuss sana UNCITRAL, ile international arbitration rules. Sasa na ikasema ina guarantee this. Kwa hiyo law of contract haitumika wakati na discuss kuhusu sheria yetu ya mikataba. Wakati the same court says it is wrong to refer them to international arbitration. Sasa unasemaje kwamba international rules guarantee a safe way wakati tayari unasema ni makosa, lakini unasema then inazungumzika, wanaweza wakaenda wakazungumza waka redraft wakaiweka katika kwamba ni error ya drafting. It is not error of drafting. Ingekuwa ni error, wasingekuwa wanapiga kelele wanavyopiga hapa, wangekuwa wanafikiria kwamba oh, hii sasa hivi tumeing'amua, tunaenda kufanyia marekebisho. Nadhani mimi niishie hapa kwa uchache, but is not a good signal. Lakini kama alivyosema wakili Nshala, there are many courts. Iko hiyo ya rufani. I don't have many hope in any of the two, I think. Lakini sisi hii ndio inayotuhusu vile vile. Ultimately sisi ndio inatakana tuamue kama wananchi. Kama tunakubaliana iporwe, waliopeana Afrika kwa wakoloni Ni binadamu kama sisi, ni kina Mangungo. At least Mangungo, I'm not sure if he has ever attended any class. Sasa hivi tunatumia kalamu zetu kuhalalisha, lakini vile vile tunaweza tukatumia sauti zetu kusema hapana. Na I think option kubwa tulionayo wakati watu wanapambana kupitia mifumo ya kimahakama na mengine ni vile vile kukataa uporaji kwa kuwakataa wanaotuingiza kwenye uporaji. I think that is a very simple language I can say for now.